Yeye ndio hutuamsha 5:30.
Aha.
Amka uprepare mtoto aende shule.
Shule.
Na mtoi alikuwa msick, lazima angepiga simu in the morning ajue mtoi alilala aje.
Ajue mtoi akoje.
So this guy didn't call. And then I didn't call. Nikasema labda amefika Mombasa mapema, amesema apumzike.
Apumzike, tuongea tu.
Tuongea tu. So I was waiting, nikasema ah, atacall. So nikasema ikifika masaa ingine kama hajapiga, nitamcall.
Nitamcall. Aha.
Mwangi vile alienda shule, sikurudi kwa hao. Nikaenda na Lynn kwa best yangu fulani alikuwa anaitwa Aizo. So vile nilienda kwa Aizo nikapata wife yake ndio wanapika chai, nikakaa chini tukaanza kunywa chai. Around 8:30 nikapigiwa simu. Namba sijui. And then hiyo time nilikuwa na deni ya mtu, alikuwa ananisumbua na simu.
So ukajua hii sishiki.
Nikaambia Aizo, kwanza nimeshika hivi phone. Nikaambia Aizo, hii sishiki. Huyu msee ni kama amechange number, anataka do yake na sina do. Akaniambia, Mary, hata mtu ukiwa na deni ya mtu, usiogopa.
Sio. Aha.
Wewe chukua simu.
Aha.
Akapiga ya kwanza, ya pili, ya tatu nikashika. Hey, hello, hello. Sasa poa. Wewe unaitwa Mary Mwihaki? Kaambia eh. Unajua Peter Gathitu Mwangi? Kaambia ni bwanangu. Eh, kuna shida imetokea. Hata sikusikiza shida. Nikachukua simu kwa nikaimagine huyu msee vile hizo gari za gazeti uende.
Zinakimbiaga.
These people are not giving me a good news. My friend, nikachukua phone nikairusha na huko. Aizo akaniuliza ni nini? Nikamwambia mazee, hii phone kuna vile nika tense tu, nikaanza yani mwili ikaingisha baridi, nimeanza kutetemeka.
Katetemeka.
I'm like, eh, nini na happen? So Aizo akachukua phone. Akachukua phone akashika. Vile alishika akaambiwa, akaulizwa wewe ni nani? Akamwambia mimi ni rafiki ya babu huyo Peter na huyu ni wife yake alikuwa amekuja kututembelea. Ati sasa sijui utamwambia aje. Kuna shida imetokea, Peter amepata accident na amefanya nini?
Amepass.
Alafu kumbe saa hiyo hii story imekuwa aired kwa ma TV. You know, hii ni gari ya media. Imekuwa aired, accident imetokea. Waseta au kila mtu anajua. So mimi ndo sijui.